Simba wananipa matumaini kwa sababu ya rekodi yao nzuri katika michezo ya kimataifa, na vile vile nimefurahi wameanza kampeni mapema ya kushawishi wanachama na wapenzi wa mpira wa miguu kufika uwanjani. Na siri kubwa ya mafanikio makubwa ya Simba huwa ni mashabiki. Kwa hiyo wakijitokeza mashabiki kwa wingi kesho itasaidia sana. Lakini ningependa kuwa caution, nimeangalia sana kufuatilia michezo ya Raja Casablanca wanapocheza nje ya Morocco, wana kamtindo ka kujiangusha angusha sana ili kuwa frustrate. Kwa hiyo watakuwa wanajitahidi sana kupoteza muda. Kwa hiyo hilo wawe waangalifu watu wetu. Kwa Young Africans, TP Mazembe ilikuwa zamani, sasa hivi haitishi kama zamani. Kwa hiyo nina imani wakijipanga vizuri na wenyewe wakajitahidi kuhamasisha wanachama wao na mashabiki wao waende uwanjani, wanaweza wakafanya vizuri.
Ungepata nafasi ya kuzungumza na makocha wawili kwa maana ya Robertinho na Juma Mgunda, ungewaambia nini hasa kwa mchezo wa kesho?
Mimi huwa naheshimu maamuzi ya makocha, kwa hiyo nisingewaambia chochote. Ni kuwatakia tu kila laheri katika mchezo wa kesho.
Tukirejea kwa timu ya Yanga, tunaiona Yanga ile ambao ya siku chache za nyuma sio Yanga ambao tunaoiona kwa sasa hivi. Kila inapocheza tunaona kabisa pengine kuna pengo linaonekana la Feitoto kwa timu kama TP Mazembe yenye wachezaji mahiri kabisa. Unautazama kwa namna gani Yanga itakuwa na nafasi gani kwa siku ya kesho?
Kwa Feitoto kweli kuondoka kwake Yanga ni pigo na ni pengo. Kwa sababu gani? Feitoto alikuwa na faida moja kubwa sana. Ukimbana Mayele sana, Feitoto anaweza akafunga ndani ya mita 20, 18 mpaka 25. Ana mashuti makubwa sana. Kwa hiyo itabidi waangalie kesho kutwa Yanga wanajipanga namna gani. Lakini mimi na imani niliwaona Yanga wakicheza wakati ule wanataka kuqualify kuingia kwenye mashindano haya. Walicheza mpira ambao sijawahi kuona. Walicheza mpira mzuri sana sana, lazima tuseme ule ukweli. Kwa hiyo wakiamua kucheza kwa nguvu ile ile, spirit ile ile, na hasa changamoto itakuwa kubwa kwa Yanga na itabidi wacheze vizuri zaidi. Simba wakishinda kesho ita boost morali ya Yanga. Kwa hiyo lazima wote Yanga na wana Simba wote tuombe kesho Simba ashinde. Kwa sababu Simba akishinda na Yanga watapata nguvu na wenyewe watake kushinda kama walivyoshinda Simba. Nawatakia timu zote mbili, nazitakia kila la kheri, na leo Ijumaa Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufanya vizuri, waweze kuweka heshima ya Tanzania na waweze kuchukua mihela aliyoweka Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Ungepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji kwa pande zote mbili, ukiangalia chachu ambao ameweka Mama Samia, ungewaambia nini kuhusiana na hiyo chachu ambayo ameweka Mheshimiwa Rais?
Mimi nasema kama kweli wachezaji wa Yanga na Simba wananisikia, ile incentive au chachu aliyoiweka Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, basi ni dhahiri kabisa watacheza mpira wa kufa na kupona. Kwa hiyo nina imani kabisa, ni dhahiri kabisa kwamba serikali inataka na inaomba dua timu zote mbili zifanye vizuri. Na ndio maana mnaona mama kaamua kununua goli. Sasa nyinyi mkiweza kufunga 5, 10, hiyo ndio uwezo wenu, lakini mtafaidika mkishinda.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.